Ni mwili mmoja, wewe ni wangu kweli na mimi ni wako njoo. I love you, mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you. Kwa maombezi yake mama yetu Maria, ahadi yetu sasa kweli imetimia. Popote uendapo tutakuwa pamoja. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako njoo. I love you, mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako njoo. I love you, mpenzi wangu, I need you siku zote.
Kwa majina naitwa Joyce Wambui Ndeku. Today is my wedding day. It's a mixture of excitement and also feeling tension kidogo. Tulikuwa tunataka hiyo as in the union ya kanisa, Mungu akuwe kwa marriage yetu, as in to involve Mungu kwa marriage. Alafu tuanze kukula Holy Communion. Alafu watoto ndio waige mfano yetu. Now it's 15 years in marriage. Stan, nakupenda na asanti kwa at least umeniambia nikuwe bibi yako wa maisha. Asanti kwa hiyo miaka yote tumekaa na wewe, na asanti umekuwa baba ya watoto wangu. Thank you. Thank you for loving me. To my mom, I love her. To my children, I love them. And also to my in-laws, nawapenda pia kwa kunizalia mtoto wenyu na kunipatia mtoto wenyu. Na kwa Mungu, asante kwa kuniumba na asante kwa siku ya leo. Naweza advise youth, marriage works. Kuna changamoto, kuna ups and down, lakini ukipata the right person ni kuongea tu. Communication is key to the marriage. Hiyo tu ndio naweza waambia. Na ndoa zote zinafanya kazi. Ni kuomba tu Mungu na kukua open with your partner. Kila kitu mnaongea pamoja. Kama ni mambo ya pesa, mnaweka pamoja, mnafanya kama ni project pamoja, mna discuss before you do anything. Usifanye kitu peke yako. That's why ameletwa kwa maisha yako.
Popote uendapo tutakuwa pamoja. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako njoo. I love you, mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako njoo. I love you, mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you.
Sana siku ya leo because it's part of a godly calling. Nashukuru sana kwa wale wote wamenisupport kwa hii journey. It's not a small it's not easy to convince a partner from a different church aweze kuja kwa Catholic na aweze kusoma dini na tufike kwa hii process. So I appreciate also my partner, bibi harusi, na pia nashukuru sana kwa sababu hii ndio siku nilikuwa na sikuwa natarajia, lakini ikawa ni ikakuja unexpected. Hatukuwa tumepangia vile ikuwe short hivyo, but tulikuwa tunasema tutafanya, but kufikia kufanya ndio ilikuwa shida, but at least we've done it. I appreciate the priest na walimu wetu, the Ogutus, Father Mkwe, my children, wasimamizi wangu, nawashukuru pia sana. Na pia naeleza kwamba ukiwa being in marriage for over almost 20 years, it's good to have it mapema kama youth, eh? Ukiwa uko na chance ya kuoa mapema, it's good to go so that you're able to stabilize baadaye na unakuwa na experience pia in marriage. Na kwa bibi harusi, nawapenda sana. I love you so much wherever you are, and I'm expecting to we have a boom from this time. I wish the Catholic Parish, nawashukuru sana Father wakiongozwa na Father Mkwe. Kisha siwezi sahau Sister Rosalia ambaye ni head teacher wa St. Mary's, pia amekuwa akitusukuma sana mambo ya na kutu encourage na kutu guide. Sister Rosalia, God bless you and continue giving us hope. I also applaud my parents, my siblings, wote ambao wamekuwa pamoja na mimi na wale wote wenye wamenisaidia katika kusimama, my friends, kwa hii shughuli, nawashukuru sana kwa kutusukuma. Asante sana.
Wewe basi wawili tena ni mwili mmoja, wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja, wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you.
Twins. Amen. Amen. Tenant we don't losing job. Landlord come they do like God. One day you go be landlord. Amen. Amen. Good news go locate you. Watch and see e no go take. If you believe it, say amen. No. Amen. Amen. Everything you put your hand go walk. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Everything you put your hand go walk. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Mm. Oh, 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 oh. Amen, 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 amen. Long life go follow you. Strangers go favor you. Great men go honor you. Amen. Amen. One day you go sign big check, oh. You self go drive that Benz, oh. This life go still make sense, oh. Amen. Your children go make you proud, oh. Bad people no go pull you down, no. One day you go run this town, oh. Amen. Amen.
See what the Lord has done. Can you see what the Lord has done? What we waited for has come to pass. See what the Lord has done. On your wedding day, you're going to sing that. Can you see what the Lord has done? When you walk into that property, can you see what the Lord has? When that healing happens, what we've been praying for, He has brought to pass. See what the Lord has done.
Katika sikukuu hii pia ya Moyo Mtakatifu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hawa Stane na Joyce wanaposema mbele ya altare ya Mungu, ndiyo, bila wewe Mwenyezi Mungu sisi hatuwezi lolote. Tunahitaji neema zako wewe Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, katika mahusiano yetu, katika maisha yetu ya kifamilia, ili siku zote tukazidi kukupendeza. Tunawapongeza sana kwa hatua hii muhimu mnayochukua na kwa kupokea sakramenti hii takatifu ya ndoa. Na
Sisi tunakutukuza, tunakusifu Baba, tunakuheshimu, twakuabudu, sisi tunakutukuza.
Wanyenyekee waume wao katika mambo yote. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama vile Kristu alivyolipenda kanisa lake, akajitoa kwa ajili yake, kusudi alitakase na kulisafisha kwa muosho wa maji katika neno, ili ajipatie kanisa tukufu lisilo na doa wala kunyanzi wala chochote cha namna hiyo, bali liwe takatifu bila hitilafu. Hivyo imewapasa waume kuwapenda wake zao kama miili yao. Ampendaye mke wake ajipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu anayechukia mwili wake, bali hulisha, hutunza kama Kristo na kanisa lake. Kwani sisi viungo vya mwili wake. Kwa hiyo mume atawaacha baba na mama na kuambatana na mke wake, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Fumbo hili ni kubwa, lakini nasema haya juu ya Kristo na kanisa. Basi kila mmoja wenu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, na mke amheshimu mume wake. Neno la Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Tukipendana, Mungu anakaa ndani yetu na upendo wake umekamilika ndani yetu.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Yohane. Wakati ule kulikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, na mama wa Yesu alikuwa. Yesu pia alikuwa amealikwa harusini pamoja na wafuasi wake. Divai ilipotindika, mama wa Yesu alimwambia, hawana divai. Na Yesu akamwambia, mwanamke, una nini kwangu na kwako? Saa yangu haijawadia. Mama yake akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Pale walikuwa na mitungi sita ya mawe ilikuwa imewekwa hapo kwa desturi ya Wayahudi kwa kutawadha. Kila mmoja uliweza kuchukua kiasi cha madebe mawili au matatu. Yesu akawaambia, ijazeni maji mitungi. Wakaijaza mpaka juu. Akawaambia, sasa tekeni kampelekee mkuu wa karamu. Wakampelekea mkuu wa karamu, akayaonja maji yaliyogeuka kuwa divai, bila kujua ilikotoka, ila watumishi wale waliokuwa wameyateka walijua. Basi mkuu wa karamu akamwita bwana harusi akamwambia, kila mtu huandaa kwanza divai nzuri, na wakiisha kunywa ya kutosha huandaa divai hafifu, bali wewe umeacha divai nzuri mpaka sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana, mji wa Galilaya. Alionyesha utukufu wake na wafuasi wake wakamsadiki.
Neno la Mungu. Alionyesha utukufu wake na wafuasi wake wakamsadiki. Na wapa amri kama vile mimi nilivyowapenda ninyi, nanyi pia pendaneni. Basi tunapokusanyika pamoja kuadhimisha au kushuhudia harusi, ndoa takatifu baina ya Stan na Joyce, ili Mungu Baba aliye waumba kwa mfano na sura yake aweze kuwajalia neema za kipekee katika mahusiano yao, katika maisha yao ya ndoa, katika majukumu yao ya baba au mume na mama au mke, katika mpango wake Mwenyezi Mungu. Pokuwa nafundisha mahali pengine kuhusu sakramenti hii ya ndoa, mtaalamu mmoja aliandika hivi, akasema kwamba maisha ya mwanadamu ni maisha yamezungukwa na uovu na maovu, na pia ndani ya mwanadamu kuna hiyo hali ya kile kisichofaa, kisichoendana na hali na heshima yake Mwenyezi Mungu. Hivyo basi, kila mwanadamu ili kukabiliana na maovu hayo na uovu ulio ndani ya mtu, anamhitaji Mungu, anahitaji neema zake Mwenyezi Mungu. On our own, we cannot, especially in the modern world, in the contemporary world, where hali ya hopelessness imejaa, especially kwa majensis. Ndio, Mungu ni mwema na kila wakati. Yes, tumezungukwa na hali, na hivyo basi lazima kumhitaji nani? Mwenyezi Mungu. Lazima tuhitaji nguvu za kiroho tuweze kukabiliana na hayo yanayotusumbua na kutuzunguka, ili tuwe salama, ili tuweze kufikia kile tunachotamani, ule uzima wa milele mbinguni. Tunahitaji nguvu ya kiroho, tunahitaji neema zake Mwenyezi Mungu. Stan na Joyce, how are you? Eh? You're fine. Joyce, how are you? You're good. Very good. Ni nini kilichowavutia mkaamua kukaa pamoja? Niangalia jina Kitila. Kitila ni kutoka which pande? Western. Na Joyce Wamboi, eh? Western na Central, si ndio? Eh? Mlima. Eh? Western, unanipata vile nasema? Na wapi? Na Mlima, eh? Na Central, eh? Yes, Central. I think it's Central. And Mungu akawaleta pamoja. Au mnafikiri nani aliwaleta pamoja? You know, sometimes it's good kutambua the God's doing in every aspect of our lives rather than kuona tu. Stan, nani unafikiri alikuunganisha na huyu mrembo? Eh? Na mnajua sasa mwezi niambie mlikutana wapi? But you must have met somewhere and na kule kukutanishwa kwenu kuna kile mlikuwa labda ulikuwa unafanya kazi, si ndio? Kweli? Eh? Mkakutana, mkaangaliana. Eh? Mkaangaliana vizuri, si ndio? Eh? Stan, ulipomwangalia mara ya kwanza ulipata courage ya kumwambia hi? Eh? Siku hizi unasema nipe I oh, I5. Wacha ile ya huko ya I kazi, sijui haya mashemeji, hatuko kwa hiyo. Lakini hapo mwanzoni how you began, vile mlivyoanza, nini kilikuvutia kwake? Na wewe nini kilikufurahisha ndio mkaamua mkasalimiana, you smile to each other, si ndio? Mlipokutana mobile zilikuwa tayari, so you exchange the numbers. After how many days? Karibu kama wiki moja hivi kupenya. It's very important that story. You know, one day, I visited a very young family, and when I was seated there, they had the courage now. They were narrating the story how they met. Usually the lady anakuwaga mgumu kidogo, si ndio? Yes, that's their nature. Hata kama tamaa yake na hamu yake ni kupata mpoa, ni kupata mpermanent, ni kupata mwetano. So about the mwetano, I'm not sure. But the mpoa whatever is okay. But anakuwaga kidogo. Eh? Na hiyo inakuwa ni jaribio. Is this man serious or is a joker? It's very normal. Very normal to the side of the ladies. So when I was listening to the story, the lady alipokuwa approach ya mara ya kwanza, wananipatia story wakiwa wote wawili pale. And I felt so very good to go back to that original day, hiyo siku za mwanzo. Mpaka jamaa siku moja akatoroka nyumbani, wazazi hawajui kijana wao wako wapi. Bahati nzuri wakati huo hakukuwa na abductions. Otherwise wazazi wangekuwa in a terrible, what you call it? Mshtuko au hofu. So baadaye wakajua jamaa alisneak home akaenda kutafuta nani? Eh? The song, kuna katika Biblia ambaye kitabu hiki hakisomu sana. Song of Songs, eh? Au Song of Solomon ile. Nalitoka nikatembea kwenye streets bla bla nikimtafuta.
Hayo yote, Joyce and Stane, that very day you began a journey. Mulianza safari mpaka mkaamua sasa tuishi pamoja, na Mungu kawajalia watoto. Safari hii mkaona lazima tutiwe nguvu ya kiroho kwa namna ya sakramenti ya ndoa, ili muendelee kuishi katika utakatifu wa maisha, kwa sababu sisi wote tumeitwa the path to sainthood, njia hiyo ya maisha ya utakatifu. Ndoa, sakramenti ya ndoa inafanya nini kwa maisha yetu? Number one, it perfects that human love. Yaani, sakramenti ya ndoa inaimarisha huo upendo kati ya watu, kati ya wawili hawa. So leo mnaimarishwa katika upendo huo wa tangu mwanzo pale, upendo huu ambao pia mmepata changamoto mbalimbali za kimaisha. Love has to be tested, lazima upendo ujaribiwe. Kuna siku mmegombana mkadu Joyce, kuna siku mmegombana mara mingi and then but bado jioni mlisalimiana kweli? Yes. Hukufikiri kutoroka Stane, hukufikiri kumwacha, ni kweli? That is heroism of love. Na mnafikiri nini hiyo ambaye kiliendelea kuwadumisha hiyo pamoja? Because one day mulimtambua Mungu katika maisha yenu. So that's what the sacrament does, to perfect that human love, that love which already exists kati yenu. Pili, sakramenti ya ndoa inawasaidia, inaleta uelewano zaidi mwema, na kwa neema hiyo mnasaidika katika kudumisha ndiyo upendo huo, lakini kwa moyo wa kuhurumiana na kusameana. Hii ndio kazi ya sakramenti hufanya. That understanding that we are human beings who are in need of God. Yaani watu ambao wanamhitaji Mungu nyakati zozote zile za maisha yao. Kwa sakramenti hii mtaendelea kukumbushwa naye Roho wa Mungu kuendelea kutembea katika njia hiyo ya utakatifu, na njia hiyo ya utakatifu iko wazi. Kwa sakramenti ya ndoa pia mtafundishwa to learn to invest in your spiritual wellness. Ni vizuri kuanzia leo Sam na Joyce hamtakuwa mnaweka jam kwa viti, si ni kweli? Na mtanisaidia, kuna wengine hapo baada yenu, kuna wengine sitaji majina hapa, naona wananiangalia wana smile. Wafuate mfano mzuri wenu, ili kila mmoja aweze kushiriki chakula cha kiroho, chakula Ekaristi, kama askofu mmoja alivyofundisha.
Ni chakula cha sisi ambao tuna madhaifu mengi. Ni chakula cha wadhaifu. We are nourished. Nourish kwa Kiswahili ni nini? Ellen niambie, Ellen, nourish kwa Kiswahili ni nini? Nani mzungu na Mswahili hapa? Stan, to be nourished, what is it in Swahili? Nourish, nourish. Tunakula chakula ili tufanye nini? Tuwe na afya, si ndio? Yes. To be nourished spiritually. Yes, we eat normal food to be nourished healthy. Actually, not just eating any food. We are supposed to eat healthy foods to be nourished kiafya ya kimwili. Pia roho zetu zinahitaji chakula cha kiroho ili kupitia hapo tuweze kupigana vita. Tuko vitani. Maisha ya mwanadamu ni maisha yaliyomo vitani, na ndiyo huyu Tobiti katika somo la kwanza anamwambia Sara, amka. Baada ya kusindikizwa na wazazi mpaka kwenye chumba chao, their bedroom, which is sanctuary of life, sanctuary of love, sanctuary of friendship, sanctuary of life. Na wanajua yule mwovu hakufurahia. Huyu Tobit anamwamsha dada yake, anamwita dada yake. Kwa nini nafikiri Tobit anamwita Sara dada yake? Alitambua kwanza kwamba huyu ni sura na mfano wake Mwenyezi Mungu. Ana jukumu la kumheshimu Mungu katika huyu. Vile vile kwa pande hiyo nyingine, wanapiga magoti, wanasali. Nguvu ya sala iliwaokoa kutokana na yule mwovu aliyekuwa anataka kumwangamiza. Na sala hiyo ukisikiza vizuri, niweze kumchukua dada yangu huyu, si kwa sababu ya tamaa ya mwili, bali kwa mapenzi mema. They dedicated their marriage state to God, na hivyo wakawa washindi kumshinda yule pepo wa lust, na ndoa yao ikapata kudumu. Tumsifu Yesu Kristo. So wapendwa wa Mungu, tunapowapongeza hawa, tunawaombea hatua hii muhimu wanayochukua siku ya leo wanapopokea sakramenti hii, ili Mungu akaendelee kutawala maisha yao, wakaendelee kumwita Mungu katika sala, wakaendelee pia kila wakati wanapolitafakari neno la Mungu, wapokee na neema na nguvu hizo za kuweza kudumisha mapendo kati yao siku zote. Nikimalizia, ndoa takatifu hujengwa na pillars nne. Pillars nne. Pillars kwa Kiswahili ni nguzo, si ndio? Nguzo nne. Na hapa somo la pili limeelezea juu ya mojawapo ya nguzo hizo au nguzo hiyo. Nguzo ya kwanza ni upendo. Love. Stan and Joyce, continue learning, continue obeying one another and respecting one another. And wakati huo pia mjihadhari na wale maadui wengi wa ndoa. Most places where I passed by, napopita, Fence zao au compound zao zimefensiwa na nini? Kayapa, si ndio? Kayapa. Tunajua kayapa, huo mwiba ni hatari, ukikudunga ni hatari, lakini bado wanahitaji hiyo. Ndoa inayo machungu yake ndiyo, lakini nzuri, yapendeza katika upendo. Verify, not everything you are told you bring. Verify to know if it's helpful or it's just malice kuharibia mahusiano yenu. Ndoa, love is about endurance. Vumilianeni mpaka mwisho wa maisha yenu. It's about endurance. So the pillar hiyo ya upendo, love, zaidi fananisheni maisha yenu na fumbo la msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Jesus Christ on the cross showed us what love is all about. There's no any preaching you can do without cause to the cross of our Lord Jesus Christ. He is our love, yeye ndiye upendo wetu. He is our hope, yeye ndiye tumaini letu, yeye ndiye nguvu yetu, nguvu ya msalaba ambaye Mtakatifu Paulo amefundisha katika upendo. Sengine mtagombana, sengine mtakosa kuelewana, sengine moods na change, but stick to each other. Kila wakati mnapopitia hayo, just look upon the cross of Christ and let that hiyo hilo lizuri ambayo Mungu amekwisha weka ndani yenu liendelee kudumishwa siku zote, pamoja na madhaifu mengi hayo ya kibinadamu, nguvu ya msalaba wa Bwana. Na ndio maana kusisitiza kwa kila nyumba ya Kikristo kuwe na msalaba, sio wa marembo. Unatupa nguvu ya imani, unatupa nguvu ya kuweza kufahamu kile kilicho cha thamana na kile chenye kutuletea uzima na furaha na amani na utulivu maishani mwetu. Pila ya pili, communication, mawasiliano. Msiache kuwasiliana, msiache kuzungumziana pamoja kwa heshima na unyenyekevu na kwa nia ya kutaka kudumisha uhusiano huo mwema kati yenu. Never stop, create quality time for one another. Talk together, discuss issues together, discuss issues to do with parenting, jinsi ya kuendelea kuwalea watoto mliojaliwa na Mungu kwa mapenzi yake, na hasa nyakati hizi tulizomo. Our young people, when they are losing direction, they need that closeness of their parents and the people concerned. It is saddening us, inatuhuzunisha sana. Very young lady anasema kwa TV or whatever, hiyo the social media, anaambia wazazi wake, "I'm going." Wengine walikuwa wanasema, "We are going to have sijui lunch, sijui where, then dinner tuwe nayo mbinguni." Surely. You know, for themselves, yes, they have given up, but it's hurting to their parents. Hasa mama mzazi aliyemzaa huyu, aliyembeba kwa uchungu mwingi tumboni kwa miezi 9 na akamzaa katika mazingira magumu kwa wengine. Amekuwa amemlea, amemsomesha, ndio. It's very disappointing for the person. Yeye akisema mimi nikienda kufa and there's nothing I'm losing. I think we must raise up our heads and see the parenting aspect of our young people, of the children God has blessed us with. Na inahitaji mshikamano mzuri kati ya wazazi na You communicate to each other. Jinsi mnavyokaa mnajadiliana, mnatoa maelekezo pamoja. Mawasiliano ni nguzo muhimu. Ya tatu, trust, uaminifu kati yenu. Trust is something which should be guarded by all means. Msije mkapoteza huo uaminifu kati yenu. Ya mwisho, faithfulness. Pokeeni hiyo faithfulness, uaminifu na faithfulness, fidelity, maisha ya fidelity, ya kuaminiana, kile mnachoambiana ni kweli na ni sahihi. Hivyo Mungu azidi kuwaneemesha, Mungu azidi kuwapa nguvu kwa hatua hii na kwa kuimarisha katika Ekaristi Takatifu kila siku na kwa sala. Mungu aendelee kuwajalia utakatifu. We wish also, baada ya miaka mingi tusikie Saint Wambui, Saint Kitila, eh? Is Katila or Kitila? Yeah? Katila, eh? Saint Katila, yes. Eh? Is it possible? Yes. Tusikie an example ya familia iliyoishi mapendo ya kweli, wakawa kielelezo kizuri kwa vizazi vingine. Like that young boy will be canonized soon. I think he's 15 years old. Very young boy. Look, na hii mzazi aliplay a great role. Hata hawa watoto wenu mnaanza kuwalea katika maisha takatifu wa maisha, watoto wa heshima, upendo kwa Mungu na kwa jirani, wana bidii njema, hawadharau watu, wanajua kwa watu wakubwa njiani, na hayo yote mnaanza pia kuwasaidia watoto hawa kwa maisha ya utakatifu. Utakatifu. I admire the parents of this young boy, vile walivyomlea na akafa kwa sababu ya kulinda imani, kutetea imani. Now anakuwa canonized the youngest ever saint katika historia ya kanisa. Pia watoto wenu mwalee katika njia hiyo ya utakatifu wa maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele za watu waliopo hapa. Kristo anayabariki sana mapendo haya, na kwa sakramenti ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha ninyi aliyokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili muweze kudumisha uaminifu kati yenu na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana waoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Na Joyce, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndio.
Ndio.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndio.
Ndio.
Je, mko tayari kuendelea kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndio.
Kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu lake.
Mimi Mwaminifu, nikupende, kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Joyce, nakupokea wewe Stane uwe mume wangu na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Baba Mwenyezi, tunakuomba kwa wema wako uzibariki pete hizi watakazovikana hawa watumishi wako Stane na Joyce, ishara ziwe ishara ya mapendo na uaminifu siku zote kati yao, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi sasa bwana harusi atamvika bi harusi pete.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Pokea pete hii iwe ishara ya mapenzi yangu na mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Ndugu zangu, waombee hawa Stane na Joyce waliofunga ndoa mbele ya macho, wawe umoja katika roho na mambo yote, wasikae pamoja kama Bwana. E Bwana, twakuomba wawalee watoto wao vyema na kuwapeleka kwa Kristo wawakabidhi. E Bwana, twakuomba. E Mungu, wasaidie hawa watu wa ndoa watumie daima neema za sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja. Waishi vyema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote. Tunaomba hapo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
I have a message. Congratulations. I have a message for you. God has sent me to you. I have a message for you. God has sent me to you. Listen, them say, them tell you, say you can never be the one. But God say, make I tell you, say now you him choose. In 1 month, in 1 week, you will sing a new song. In 2 days, lesser than you will hear. Congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. God is good. Yes, you will come again with a new song of praise. God is good. Oh, congratulations. Congratulations. Oh, congratulations. See what the Lord has done for you. Congratulations. God is good. Them say that I can never be all that I see. I've That. God is greater than that. Who can battle with the Lord? No, no, nobody. Nobody. Who can change his mind about me? Through many years, in many ways, I have seen his faithfulness forever and ever. I will hear. Congratulations, I have seen the glory of God. Congratulations, he has done it for me. And I have come back with a new song to sing. My God is good. Oh, yeah. Yes, I will come again with a new song of praise. My God is good. Oh, congratulations. Congratulations. See what the Lord has done for me. Congratulations.
Congratulations, time for jubilation. Congratulations, no more tribulation.
Pale matendo ulinamuru kupenda, maana we ni upendo. Draw me closer, unijaze upendo, isiwayemuumiza, ni ulinde wake moyo kwenye yetu ndoa, wewe nguzo. 'Cause who finds a wife finds a good thing. Give me wisdom to protect this love. He who finds a wife finds a good thing. Give me wisdom to protect this love.
God found me a woman, my woman, my priority. She fell in love with the wire. She means the whole world to me. Yeah, yeah, yeah. You love me better, better than I love myself. I just want you to know. You trust me better, better than I trust myself. I just wanna give you love. 'Cause when I close my eyes, I know you are right here with me by my side forever. Do you know how much I care for you? Oh, I pray for so long for you, darling. Be mine forever. I promise to never lay you down, baby. This is my vow. I belong to you. You belong to me. I give you my heart. Ooh, yeah. This is my vow. When you see the red, I be your umbrella. I give you my heart. Yeah. This is my vow.
Pale matendo ulinamuru kupenda, maana we ni upendo. Draw me closer, unijaze upendo, isiwayemuumiza, ni ulinde wake moyo kwenye yetu ndoa, wewe nguzo. 'Cause who finds a wife finds a good thing. Give me wisdom to protect this love. He who finds a wife finds a good thing. Give me wisdom to protect this love. This is my prayer, a man's prayer. This is my prayer, a man's prayer. 'Cause she's saying yes, I. 'Cause she's saying yes, I. This is my prayer. This is my prayer. Umeniamini kamweka kwangu mikononi, na kuomba busara nisiwe.
Nyuma. Kuna sisi ni all the time, mnyenyekeane, mkuwe watu wa sala every time. Mkuwe watu wa sala kila wakati. Wakati wanapitia, unajua umuhimu wa familia yako zaidi, kwa sababu kuna ile imani. Sawa? Kwa sababu sina mamlaka ya kuongea sana, Chairlady amefika.